Bana, nipo katika mitaa yangu ya stesheni nikiwa na ndugu yangu Nasoro kuzungumza mawili matatu, haswa mwenendo mzima wa klabu ya soka ya Young Africans. Nasoro, kwema?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mpaka leo kukutana tena.
Uzima upo?
Uzima upo, hamna shaka yoyote.
Bwana, Young Africans wamerejea katika jiji la Dar es Salaam, lakini walikuwepo pale nchini Lubumbashi kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe. Tuanzie hapa, mchezo ulitamatika kwa sare tasa ya bao 1-1. Prince Mpumelelo Dube anafungua kurasa rasmi ya magoli. Mnazungumziaje juu ya hili?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata alama moja, kwa sababu tulikuwa tushacheza mechi mbili hatuna pointi hata moja. Sasa tumeenda kwa Mazembe tumepata pointi moja. Baada ya kupata pointi moja tumerudi, tunataka kuendelea kusudi tukaende kucheza robo finali. Na uwezekano upo sisi kwenda kucheza robo finali. Hakuna mtu yoyote sasa anaenda kuzuia. Hakuna mtu yoyote anaenda kuzuia kucheza Yanga asicheze robo finali, kwa sababu mechi za kufungwa Yanga zishakwisha.
Eh?
Mechi za kufungwa Yanga zishakwisha.
Ila mechi za kutoa sare bado zipo.
Mechi sasa hivi za kushinda hakuna mtu anaenda kupona.
Eh?
Hakuna mtu anaenda kupona.
Yanga hii.
Na sisi tulijua kwa Mazembe kama tukikosa sita lazima tunapata nne.
Yaani?
Sisi tulijua kwa Mazembe tukikosa sita hata nne tutapata.
Tuanzie hapa bwana. Mmefanywa vurugu nyingi sana kule nchini Kongo. Mnalizungumziaje wana Young Africans lihali hamna ile tamaduni ya kulipiza na hamnaga tamaduni katika ardhi ya Tanzania kumfanyia mtu kile ambacho mmefanyiwa?
Kongo sisi tumefanywa vurugu sana, watu wamepigwa, si ushanielewa? Lakini sisi tumechukua fair play. Sisi ujue hatupendi kurudishaga nani shida. Si ushaelewa? Sisi watakuja hapa tutawapokea vizuri, tutacheza nao mpira.
Bwana, tumemzungumzia Prince Mpumelelo Dube, lakini mnaiona nafasi ya Young Africans kuibuka na kuelekea katika hatua ya robo finali lihali ndo kwanza wana pointi moja, lakini vile vile pia ukiitazama Young Africans kwa sasa kama bado haijakaa mguu sawa hivi kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Sisi tuna uhakika kabisa kwa sababu hata mwaka jana hatua kama hii tunavyofikia mechi tatu sisi tulikuwa na pointi moja. Baada ya mashindano kumalizika sisi tulienda kucheza robo finali. Kwa hiyo hatuna shida. Sisi tunajua kabisa sisi wataalamu wa kumaliza hesabu mwishoni. Sisi ni mafundi wa kwenda kumaliza hesabu mwishoni. Hii tulieni na msiwe na shaka, mtakuja kuona Yanga inaenda kucheza robo finali.
Mnajipa moyo
Hatujipi moyo. Sisi hesabu zetu zinaenda mbali sana, mpaka kuzijua hesabu za Yanga ujue uwe umesoma Cuba.
eh?
Kama hujasoma Cuba huwezi kujua hesabu za Yanga.
Ni zipi hizo? Hem, tuambie, zichanganue karata hapa tuione Young Africans inafuzu robo finali.
Nakwambia hapa Mazembe anakuja atoki.
Alama 4
Alama 4. Sawa, tunaenda kumpiga Ibenge.
nyumbani kwake,
Tunaenda kumfunga Ibenge.
alama 6 jumlisha ile moja na kwa 7.
Alama 6. 7. Anakuja Mwarabu anakufa hapa mechi ya mwisho.
Mechi ya mwisho.
Tunamuua yule yule Mwarabu aliyotufunga kwake, tunakuja kumfunga hapa.
Kwa hiyo mechi tatu zote zilizosalia
Sisi tunaenda kucheza robo finali kwa alama 10.
kwa hiyo tatu zote zilizobaki ni alama muhimu tu kwa Young Africans.
Mechi tatu zilizobaki hakuna mechi tunaenda kuipoteza. Hii kanayo. Mechi tatu zilizobaki hakuna mechi sisi tunaenda kuipoteza.
Mnajiamini kitu gani hasa kwa ubora ambao mko nao? Kwa sababu mechi tatu tayari mmekwisha kupoteza michezo miwili, alama 6 mmezidondosha, takriban alama 8 tayari mmekwisha kuzitupa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Hii ndio staili yetu. Kwenye hatua makundi, hii ndio staili yetu. Kwa sababu hata mwaka jana tulifanya kitu kama tulichokifanya mwaka huu. Si ushaelewa? Hata mwaka jana tulifanya kitu kama tulichokifanya mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu tunaenda kukirudia tulichokifanya mwaka jana.
Mwaka huu
Tunaenda kurudia kitu tulichokifanya mwaka jana.
unadhani kwa wapinzani wenu Simba mmewaona jana?
Sisi tumewaona na nawaambia jana Simba wenyewe katika kundi Simba hajakutana na timu dhaifu kama ya jana. Katika timu alizokutana nazo Simba hakuna timu aliyoenda kukutana nayo dhaifu kama timu ya jana.
Ya jana ina madhaifu gani hayo?
Katika kundi la Simba hakuna mtu asomfunga yule. Simba tu jana Simba akashinda kwa sababu ya Mungu alikuwa kwao na refa kwa upande wao basi, lakini mechi ilisha sare.
Wao wanachokidai ya kwamba wamemfunga Giant na bingwa katika michuano hii ya kombe la shirikisho na mataji 4, yeye ndiye anaongoza kuwa kinara kwenye kuchukua michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Bingwa gani?
Si huyu Sfaxien? Yeye ndiye bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ana mataji 4. Anafuatiwa na RS Berkane na
Jana wale wamefungwa na refa.
Nasoro.
Na kurudia tena, jana wale wamefungwa na refa.
Wale.
Na ndio maana leo wachambuzi wengi wapo upande wa Simba. Leo hii habari siioni kuizungumzia. Wachambuzi wengi, kuna habari nyingi sana sizioni. Hakuna kitu walichokifanya cha ajabu Simba kama jana kwenda kuvunja viti.
Tulizungumzie hili. Unalizungumziaje kwa kitendo ambacho amekifanya Simba?
Kwanza wamekosea. Wewe uwezi ukaniambia mimi viti wamevunja Waarabu. Waarabu saba wakaenda kuvunja viti 250. Kitu ambacho hakiingia akilini. Alafu Waarabu wamekaa viti vya orange. Sawa, viti vilivyovunjwa pamoja na vya blue. Kwa hiyo Waarabu walikaa mpaka kwenye viti vya blue.
Kwa hiyo Simba ndo alivunja.
Simba ndio waliovunja viti. Simba ndio wenyeji.
Mwenyeji sinabidi alipe.
Subiriwa, Simba ndio mwenyeji. Sawa, mgeni hawezi kuja chumbani kwako akaja kuvunja kabati. Kitu hicho hakipo. Simba ndio alovunja viti. Tunaomba shirikisho na serikali watoe adhabu kali, hii swala lisirudie tena, kwa sababu sisi tunajiandaa na mashindano ya Afrika. Sasa kama tunakuja kuleta uzembe kama huu, itaonekana si hatufai. Kwa hiyo hili swala likemewe na litolewe onyo kusudi lisirudie tena.
Taarifa ambazo zimenifikia kwa muda huu inaelezwa kwamba Simba ameambiwa walipe viti 256 ambavyo vimevunjwa hapo jana. Pengine labda serikali ndio iliwapa Simba uwanja na Simba ndio iliwalazimu walipe kwa sababu serikali haiwafahamu Sfaxien kama wamiliki wa uwanja.
Ukisema Simba alipe viti tu, bado hujampa adhabu. Atarudia tena kesho, atavunja viti, ataambiwa alipe viti. Simba, maana nimesikia serikali wamemwambia Simba walipe viti. Sawa? Kama serikali wamemwambia Simba walipe viti, si sawa? Kwa hiyo manake na kesho watavunja tena viti, wataambiwa wavunje viti, wataambiwa walipe.
Lakini wao wanachokidai ya kwamba vile vitu walivunja Waarabu, sio
Kama wamevunja Waarabu, kwa nini Simba kaambiwa walipe?
Simba ndio alikuwa mwenyeji wa michuano hiyo.
Akili ya kuambiwa changanya na yako. Viti wamevunja Simba. Viti wamevunja Simba. Kwa sababu Waarabu wapo saba. Waarabu saba wanavunjaje kwa wakati mmoja viti 250?
Watu saba ndo bendera inakuwa imeshikwa kote katika jukwaa zima.
Nakwambia tena, Waarabu walikuwa saba. Hawawezi kuvunja viti 250. Viti wamevunja Simba. Waarabu walikaa viti vya orange. Viti vimevunjwa mpaka vya blue. Kwa hiyo Waarabu walipanda juu kwenda kuvunja viti. Sababu viti vilikuwa vinatoka juu vinakuja kwa Waarabu. Kwa hiyo Waarabu walipanda juu kuja kuvunja viti. Inabidi adhabu kali. Tena kama inaweza wafungiwe maisha kabisa, mashabiki wasiende kuangalia mpira.
Mashabiki wa Simba,
Lazima ipitishwe onyo. Hivi litakuwa hii uchokea na watazidi kuvunja, kwa sababu Simba viti wamevunja makusudi. Baada ya mechi ya Yanga, wazee wa Simba walisema watakuja kuvunja viti. Si ndio maana viti vimevunjwa? Au wewe ukumbuki? Wazee wa Simba walizungumza wataenda kuvunja viti, na ndio maana viti vimevunjwa.
nyinyi mnavitia taifa aibu.
Umeelewa? Taifa aibu wanatia Simba kwa sababu watu wanavyoangalia wanatushangaa, wanatuona watu wa ovyo kuvunja viti. Na kuambia mataifa mengine wanatovoangalia sisi kuvunja viti, wanatuona taifa la ovyo. Wewe umeona wapi viti vinavunjwa? Wewe niambie, wewe unafuatilia mpira, wapi umeona watu wanavunja viti?
Wana Waarabuni wanavunja
Yaani hili swala limenikera mno.
hili swala
Limenikera mno la kuvunja viti.
Simba
Sasa umeshinda wewe unavunja viti wewe. Wewe si mwendawazimu? Huu ni uchizi, huwezi ukawa umeshinda wewe alafu viti unavunja wewe.
Jioni lakini
Jioni si ndo mambo ya refa, ndio maana hata wamevunja viti kocha hawamuelewi. Na nakwambia hii nakugea umweki. Utakuja kuniambia baadaye. Kocha Krismasi Ali. Kocha Krismasi Ali.
Fadlu Davids
Wanakuambia mpaka leo hajapata first 11.
au yule au
Kocha wa Simba mpaka leo hajapata first 11. Usikiwa analalamika, hata jana anatoka hujasikia analalamika. Kocha hana first 11 tokea aje mpaka leo.
Kwa hiyo hawamuelewi.
Krismasi afiki.
Krismasi, mimi nataka tumalize na hili hapa hili kuhusiana na swala la Young Africans.
Afiki.
Mwalimu mgeni, lakini pia vile vile na mambo ambayo anawafanya hayasadiki yale ambayo mnayoyaona. Vipi mwalimu huyu Wana Young Africans, mwalimu agawe mkono wa kwaheri.
Mwalimu hana shida na mwalimu tunaenda naye robo finali. Mwalimu hana shida na mwalimu tunaenda naye robo finali. Hii kaa nayo. Na kurudia tena, Yanga staili hii kashapita mwaka jana. Mechi tatu ana pointi moja.
Akiwa chini ya kocha nani?
Nakwambiaje? Au wewe ukizungumza makocha nani? Yanga ndio inakuza vipaji vya makocha. Nakuja kukukumbusha. Nasri Nabi anakuja nchi hii. Sawa? Watu wote walisema Nasri Nabi katoka kufukuzwa, unakumbuka hiyo? Lakini alivyokuja Yanga akaipeleka finali. Anapofukuzwa watu wote wakasema Yanga anamfukuza kocha bora. Au kumbuki? Anakuja Gamondi. Wachambuzi wengi na mashabiki wengi waliongea, Gamondi anakuja kocha mbovu, hana timu miezi 6. Leo anavyoondoka sana mbona kocha bora. Kwa hiyo na huyu kaja wanasema hana CV, atavyoondoka Yanga atakuwa kocha bora. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika.
Kwa hiyo huyu kocha atakuwa kocha bora.
Atavyoondoka watu watalalamika Yanga akafukuza kocha bora. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika. Mnashindwa kuwapa maua yake Yanga. Wanachukua makocha chini wanakuja kupata CV ndani ya Yanga Afrika. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika.
Bwana Nasoro, nikushukuru sana.
Asante sana.